Yo, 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 what up, what up? It's your boy, Yobes Mr. Right, back to you with another video. Manze, as in, literally, the things that are happening currently, like right now, I have never imagined. Nimewatch ma series mob kama World War Z, na nilikuwa dhani tu ni series manze. Kumbe hizi vitu zinakuanga zinaweza happen. Venye tu hii si mazombi. Anyway, I sat down and thought, maybe umeboeka tu hapo home ki self quarantine. Quarantine. Ni quarantine ama ni quarantine? You know what I'm saying? Quarantine, quarantine. Maybe umeboeka hapo home uki self quarantine ama maybe hauko by yourself, but anyway, I thought of giving you one of those stories zenye huhappen ya mtu kwa life, and so as you can tell from the title of this video, I once found myself in the wrong job. I signed up for a job without knowing what I'm signing up for. Bro, that was an experience and a half. And you don't have to be so curious for long because I'm giving it to you right now, just the way you want it. Yeah. Gosh. Anyway, if you have stayed in Nairobi, then you know that kupata kazi hukuwa tafash, especially when you don't have papers and you are a student. Hata hujamaliza shule, yeah? And you know we need money. As students, we need money. If you have been in campus, if you are in campus, then you know that pesa huwa haitoshi. Wachana hata na school fees. School fees held constant. Hiyo kama ishalipwa nini, pesa huwa haitoshi, especially kama unaishi ka lifestyle Kenya kana need kubudgetiwa, you know what I'm saying? There's a group of people though that don't relate with those issues that kukosa pesa ukiwa kampo. People who have a set of skill yenye wanaweza tumia kupata magigs hapa hapa kule hapa kule. Kuna watu wengi huenda hizi ma promotions nini nini and they get money to do one or two more things, yeah. So I'm one of those people who have skills, a lot of them. If you know me, you know I'm a jack of all trades, brother. I can do a lot of things, man. You know what I'm saying? Anyway, one skill that really applies to this story is DJing. I fell in love with DJing hapo tu karibu kumaliza high school, hapo hivyo na after high school, me and a buddy of mine, a tight close buddy of mine, a brother of mine, tulijipata tu tume fall in love na hiyo skill tu ya ku DJ. Tulianza pale tu na virtual DJ. And so when I go to campus, I realized, aya, hii kitu inanipea life sana na isitoshe naweza anza kupata magig. Like literally ka laptop tu na virtual DJ na playlist, unapata magig pale hivyo na unapata tu pesa tu, mashilingi tu za ku do life, yeah. So yeah, very many friends of mine knew I used to do that as a side hustle. Yeah, and so this one day I'm just chilling, nimetuliza tu, then beshte yangu akanipigia and she was like, "Ni aje Yobes?" Poa sana. So kuna hii gig beshte yangu ananiambilia ya kuspin, unaweza kuwa available? Me I was like, hey, gig, pesa, mi niko ndani ndani. Naweza mpatie namba yako muongee naye? Mpatie namba yangu. Hata ungekuwa ushampatia ni yeye anafaa kuwa akinipigia saa hii, you know. And then she was like, alright then, acha namtumia, maybe atakupigia muongee. I was like, cool, thanks manze, I hope itaingiana. And done, done. Nikakata phone. So this dude calls me 5 minutes later and he's like, hey, ni aje bro, nimesikia unaweza patikana kwa gig ya kuspin. I was like, hey, vibaya sana, mi ni yule mniashte. Yeah? Ushaisikia yule mnoma, mi ni huyo. Then he was like, so kesho uko available? Niko available vibaya sana. Saa ngapi? Kitu 6 hivi asubuhi. I was like, hii ni gig gani inaanza mapema hivyo? But you know, I didn't even ask him. That was a conversation within me, and I was like, hey, niko poa sana, 6 naweza patikana, tunapatana wapi? Akaniambia tupatane Roasters hapo 6, and then kutoka hapo nita take over, nitakushow kenye tunadu. I was like, okay, cool, mimi huyo 6 utanipata hapo. Haya, fiti, uweke simu on, usilale alafu ni ukosekane ili hata nikikupigia asubuhi nikupate. I was like, cool, you got it. Pap. Mimi yule pale kwa mafolder zangu, playlist nini nini, niko like, nikipata any crowd I'm ready for any people. Mugithi pale playlist iko fiti. Ka folder ka gospel kako fiti pale hivyo. Reggae, doba iko sete. You get me? I was so ready. I was like, acha nilale mapema.
Ili nisi oversleep kesho. I'm not a morning person, yeah. So I got a text from that dude a few minutes later that would have caused an alarm, but then me, I was so in for this gig, so haikuwa any, I could stopisha, you know. Nilikuwa psyched up for this gig, so sikuwa na worries. The text was, please brother, kama unaweza, please try uvae trouser ya black na shati ya white. Alright, ni official. Vibaya sana mimi pale nitadunga nitokelezea ile noma. So that was it. I slept, nikapanga nguo yangu pale, kale kashati kangu kamoja ka white nikaka iron, toja yangu ya black, fiti, zile viatu pale, shwa shwa shwa, niko sete, 6 ifike. Asubuhi I woke up so early, like 4:30, nikajitayarisha pale hivo, nikavaa nguo zangu pale, ka laptop kwa bag, chup, bag kwa mgongo, kanduthi hadi pale stage Juja, ka Kenya mpya pap hadi pale hivo Roasters. Kufika Roasters hii niko pale 5:50. Kategea hizo 10 minutes, then niko like, bro ni aje hata niko hapa hivi. Akaniambia, wazi nakupitia hapo hivo. So the dude shows up, hata yeye amedunga black na white, and I was like, oh cool. Hata yeye maybe ana spin. Anyway, tukapanda bike and then we went to a home somewhere just nearby hapo hivyo Roasters. And so when we got there, the dude was like, so uko na kitu unaweza vaa ka t-shirt hivi, alafu utoe hiyo shati, nitakushow ile gedha utavaa hiyo shati. I was like, sina. Akaniambia, hata niko na t-shirt extra hapa, shika uvae, hiyo shati nitakushow ile gedha utaidunga. I was like, okay. And then kwa hiyo compound we went around the house. It was a really huge house towards the kitchen side now. Msee ako like, sasa si uoge mikono hapo hivyo nikushow. Nikaoga mikono, and then the dude goes and comes with a bundle of unga ya chapati. Mtu wangu, sasa ndio sasa nikaanza kushindwa. Karedo tukire go spin, kwani ni nini tuna spin? Ayayayaya. Kumbe hii ndio kuspin nili sign up for. Mtu yangu, kumbe I signed up for a catering job. Hii catering ya watu wa chakula, mtu yangu. So niliambiwa nikuje 6 ili tuspin hizo machapo, alafu by saa 7 food iko ready. At this point it's already too late, so me I'm like, ai, tufanye kazi mtu yangu. Buda si tulispin hizo machapo. My boys nilichomeka na hiyo pan. Juu hao ni wase wamezoea, wase wako quick quick. So naulizwa, so uta strength yako ni kuroll ama ni kuzipika pale hivyo? Nasema mimi hapa niko fiti. Nikaroll hivi mbili zikatoka zikiwa trapezium. The guy was like, hey, kama hapa hivi kwa pan, acha mimi nizifanye nini? Mtu yangu. By the time tunamaliza kupika like 20 chapos, nilikuwa vidole zangu zilikuwa zinakaa hivi nikaa dem ametoka kupakwa nail polish. Wenye wanakujanga tu. Manze, I had chomeka dile mbaya. But that was not even the hard part. So the boss wa hao watu sasa wa catering akakaa. Manze, she was a very rude lady. Manze huyo boy ako like, niko njaa manze, lakini hata siwezi onja chapo hata moja, nikipatikana ni ngori. Me I'm like, kwani what are we working with? I've never told anyone this story for sure. Ama nisha, okay, sijui. But I am very sure kama nimeambia mtu tu ni mmoja, yeah. Anyway, we cooked, tukaspin hizo machapo. All this time laptop yangu na hard disk ziko kwa bag tu, mtu yangu zinashindwa, kwani hatuanzi kutumika? Anyway, we cooked and then we packed all the food in a car and then we transferred it to where the gig was happening. And then now nikaambiwa, sasa vaa ile shati. Mtu yangu, catering job, big up, shout out to everyone who does catering job. It's not an easy job, especially when you are dealing with people who don't see you as a person. Yeah, hey, people can be weird. Yeah, but it was an experience and a half. As in, hata sijui ka hii story nimeisema venye inafaa kusemwa, but yeah, that was my experience. I signed up for a spinning job. Kumbe si kazi ya DJ, ni kazi ya kuspin chapo. Si afadhali hata ingekuwa kazi ya kuspin na mayengs.
Yobes ana spin na my ex. Who? Anyway, yeah. That's it. Bado pesa nilipata, pesa hukuwa tamu ukitumia, especially kama ulipitia uchungu kuipata. That's my story. I hope umecheka kiasi tu hata kwa hii stress ya Self Quarantine. Manze, until next time. See ya. Kama huja subscribe, make sure umehit that subscribe button. Na kama beshte yako hajui Yobes hufanya mavideo, si umtumie ka link ajue, yeah? Alafu ndio to grow. Unacheki niko karibu kufika 1000 subscribers. Tufike hapo mtu yangu. 2020 is my year, hata kama imeanza tu na ma weird weird situations, but God ako na sisi. Hata hii stage itapita, we'll be laughing about this in the future. Tutakuwa tunaambia watu wetu venye tulisurvive hii story, yeah? And so yeah, thank you. That's it. Peace. Bye. Take care of yourself. I need you alive even after this. Bye.